Serikali mkoani Mbeya imewaonya wafuasi wa vyama vya siasa kutojihusisha na vitendo vyovyote vyenye viashiria vya uvunjifu wa amani wakati wa uchaguzi wa marudio siku ya Jumapili. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema.
Sijawahi na kamati ya ulinzi na usalama haijawahi kubipiwa na mtu yoyote awaye, na kwamba yoyote atakaye bipu tutampigia mpaka mwisho. Amani hulindwa na wananchi wenyewe. Ni wasihi wananchi wa Mbeya, jiji la Mbeya na wilaya zake zote, kwamba wana wajibu mkubwa sana wa kuwa mabalozi wa kulinda, wa kutetea amani iliyopo. Na nitoe wito kwa wale wote wana Mbeya wanaoweza kuhatarisha amani hii, naomba niwaelezeni ukweli kabisa kwamba nipo macho na vyombo vipo macho na tupo tayari kumdhibiti katika njia zozote ziwazo. Tumeambiwa kwamba kuna baadhi ya vikundi viko mahali vimeletwa na vyama vya kisiasa ambavyo inaweza kuwa ni CCM au ni chama kingine chochote kile cha upinzani. Ni wasihi wana CCM ambao ndio waliotutuma tutekeleze ilani yao. Kama wao wana vikundi vya namna hiyo, ni wasihi leo kwamba vikundi hivyo visambaratike na wasijihusishe tena. Na kama ni wanachama wengine wa vyama vya upinzani, ni wasihi vile vile kwamba mikono yetu inawasha sana na tuna hamu mno, hamu ya nguvu sana ya kumpata mvunjaji wa sheria ili aweze kuwa mfano bora katika mkoa na Tanzania hii, kama kukuacha jela au vinginevyo. Vinginevyo hii inamaanisha nini? Sheria ni ndefu sana. Wewe ambaye utakuwepo tayari hapa kwa ajili ya kuharibu na kutikisa amani ya Mbeya, kwa kweli sisi kama kamati ya ulinzi na usalama hatutakuvumilia.
Akitahadharisha wananchi na wapiga kura, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema kuwa wananchi waondoe hofu watakapowaona askari wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiranda barabarani.
Lakini pia katika kutoa tahadhari, sisi kamati ya ulinzi na usalama mkoa kupitia vyombo vyetu, kwa maana vyombo vya ulinzi na usalama, wanajeshi, polisi, FFU, watu wa magereza, tumeanzisha utaratibu maalum ambao ulishakuwepo, lakini utaratibu huu utakuwa ni endelevu wa vyombo hivi vya ulinzi na usalama kufanya mazoezi katika jiji la Mbeya na katika sehemu zingine zote za mkoa wa Mbeya. Kwa mkiwaona kesho, mkiwaona kesho kutwa, jamii isishtuke, ijue wapo kwenye utaratibu wa kila siku wa kufanya mazoezi. Uchaguzi ni moja ya indicator za demokrasia nchini, lakini pia uchaguzi ni miongoni mwa indicator za utawala bora, yani good governance. Unapozungumzia good governance katika nchi hii, one among the indicator ya good governance ni kuwepo na election, kuwepo kwa uchaguzi. Na uchaguzi unakuwa na mantiki kunapokuwa kuna free and fair grounds za uchaguzi. Vyama vya kisiasa vimefanya kampeni zao na vinahitimisha kampeni hizo tarehe 15 mwezi wa 9 2018, na kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 9 2018 ndio tarehe ya uchaguzi. Mpaka muda huu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama sijapokea bashibashi yoyote inayoashiria kutoweka kwa amani katika mkoa wetu.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Orilichi Matei akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake amewataka wananchi kuondoa hofu siku hiyo ya uchaguzi, kwamba jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarishwa siku hiyo ya uchaguzi.
Tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu, kesho kutwa siku ya Jumapili, tunategemea kuwa na uchaguzi katika kata takriban 4 ndani ya mkoa wetu. Hii itakuwa inahusu kata zile za Msalaga ambazo zina vituo 27, lakini kata ya Manga yenye vituo 15 na kata ya Iwambi yenye vituo 19. Lakini sambamba na hilo kutakuwepo na uchaguzi kwenye kata ya Mkuyu iliyoko ndani ya wilaya ya Kyela. Katika hili, ndugu wana Mbeya, waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza kwa ujumla, Niwahakikisheni kwamba jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana kwa kushirikiana na wadau wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya mkoa wetu wa Mbeya kuhakikisha amani na utulivu umeshamiri na utashamiri siku hiyo. Tunazo taarifa za kiintelijensia za kutosha kwamba uchaguzi huu utakuwa wa huru na haki, lakini pia hakutakuwepo na uvunjifu wa amani wa aina yoyote. Tumejiweka vizuri sana kwa kushirikiana na wenzetu. Tunazo magari ya kutosha, tuna askari wa kutosha kuhakikisha kwamba hakuna uvunjifu wa amani utakaoweza kujitokeza. Lakini pia tumejipanga kuhakikisha kwamba sehemu zote zitakuwa na patrol za kutosha kuanzia asubuhi mpaka kipindi chote cha uchaguzi. Kwa hiyo ni wasi wana Mbeya, wasi wakawa na uoga wa kusema kwamba nitakwendaje kupiga kura, nitakumbana na vitu gani huko njiani, kuna watu watakao kuwa wananikamata, watakao nizuia kwenda. Hapana.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.